Jambo hili ni la dharura, haki ya mtu ipo. Hebu basi na wao waone hizo busara. Ni imani yetu kwamba watatuita mapema sana, kwa maana naamini watawaita viongozi wetu mapema sana na watawasikiliza, na basi waamue mapema ili tuweze kuona tunarudije kwenye Mahakama Kuu. Siku zote tunasema HATUTAKI kupendelewa, lakini tunataka pale ambapo tunastahili ya kupata haki tupewe haki yetu. Mimi siamini kama Jaji Rumanyika ametupendelea, kwa sababu hatujui mwisho wake ingekuwaje. Lakini pale ambako tunadhani tunastahili ya kupewa haki, tulipeleka at a most urgent, na yeye akaipokea hivyo, na akawa tayari kuisikiliza katika udharura huo. Kwa hiyo tunafurahi na tunafarijika tunapoona kwamba kuna mahali tunaweza tukakimbilia na tukapata haki yetu. Hatuwezi kuzungumza athari, chama kinaendelea, na nafikiri unamwona mwenyekiti wetu bado ni mtu mwenye ari na anatutia ari, na ndio hivyo ndivyo tunavyompokea kwamba ametuachia kazi ya kwamba kuhakikisha kwamba tunaendeleza mapambano haya, na sisi mapambano haya tunayaendeleza. Ni rai yetu kwamba wanachama wetu na wananchi popote pale walipo wataendelea kufika kwa wingi mahakamani na wataendelea kulaani popote walipo, popote wanapoona kabisa kwamba haki katika nchi hii inaminywa, bila kujali haki hiyo inaminywa kwa upande gani. Na ni rai yetu, si hatuna mamlaka ya kuiamuru wala ya kuilazimisha mahakama ya rufaa, lakini tungeiomba sana mahakama ya rufaa ione unyeti wa jambo hili, na wao ndio watu tunaowaamini katika kutenda haki kwa maana ya mahakama. Kwa tunaamini kabisa kama lilivyopokelewa kwa dharura na kuanza kushughulikiwa kwa dharura Mahakama Kuu na mahakama ya rufaa, tunaamini kabisa watalipokea kwa dharura na watalishughulikia kwa dharura, kwa sababu sio tu suala la kwamba haki ionekane imetendeka, bali haki ionekane imetendeka na itendeke kwa wakati. Kwa hiyo watakapokuja kuitenda haki hiyo baada ya muda mrefu, inakuwa tayari hawa viongozi wetu wawili wameshaanza, wameshaadhibiwa, wameshaadhibika. Kwa hiyo hatuna mamlaka yoyote wala hatuna nguvu zozote, lakini ni rai yetu kwamba mahakama ya rufaa itaona busara kama ambayo busara ilionekana kwa mahakama kuu ya kwamba jambo hili ikaonyesha utayari na uthubutu wa kulishughulikia kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo na mahakama ya rufaa tungeiomba. Tunasikia kwamba mahakama zinakwenda likizo kwa sababu tuna uzoefu huo. Tuna uzoefu huo mwaka juzi kwa mbunge wetu Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema, tulikumbana na changamoto kama hii. Hatimaye tukajikuta mbunge wetu Godbless Lema akakaa gerezani kwa miaka 4 tukihangaikia dhamana yake tu, miezi 4 tukihangaikia dhamana yake. Kwa hiyo tunaona kama mazingira yanafanana fanana kwa sababu nyakati ni zile zile, lakini tunaiomba sana mahakama ya rufaa iongozwe na busara, iongozwe na hekima na iongozwe na weledi wao na kiu yao ya kuona katika nchi hii haki ya Watanzania inapatikana na inapatikana kwa wakati.